Yeremia mlango ule wa 29 mstari ule wa 11, mstari ule wa 11. Yeremia 29 mstari ule wa 11. Biblia inasema hivi: maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana. Maanake hilo ni neno la Bwana lililomjia Yeremia awaambie Waisraeli waliokuwa wamekata tamaa, waliokuwa wamechoka, waliokuwa wamezuiliwa, waliokuwa wanaishi katika mazingira magumu, waliokuwa wanaishi kwenye utumwa kwa Wakaldayo. Na hapa Mungu anawatokea kwa njia ya unabii wa Yeremia na kumwambia, maana nayajua mawazo na ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Haleluya, haleluya. Neno la Mungu limebeba picha, limebeba picha ya maisha yetu ya baadaye, si ya sasa hivi tu, na maisha ya baadaye. Maanake anajua, anasema najua mawazo ninayowawazia. Maanake kuna mawazo ambayo Mungu anakuwazia ni mawazo ya kukupa tumaini, wala si ya kukatisha tamaa. Na ina maana huenda ikawa kuna mahali unapitia na umefika mahali ambapo unaona hapa maisha yamekoma, yamestaki, maanake huna tumaini tena. Kwa mwanadamu hupati tumaini, kwa wakuu hupati tumaini, kwa familia hupati tumaini. Ndipo neno linapotokea na kusema, ninayo mawazo ninakuwazia ya kukupa tumaini juu ya siku zako za mwisho. Mahali unapopita si kwamba Mungu hapaoni, lakini kuna neno liko juu yako ambalo linakutia moyo likisema usikate tamaa, hata kama umetishwa, hata kama umezuiliwa kwa namna moja au nyingine, huoni maisha yakisonga mbele, huoni matarajio yako yakitimia. Neno la Bwana linasema Bwana anakuwazia mawazo mema juu ya siku zako za mwisho. Ingawa unaishi katika hali ya kutaabika, lakini saa ya Bwana ikifika, neno la Mungu likifika, hakuna anayeweza kulizuia. Lazima litatimiza matakwa na mapenzi yake. Haleluya! Biblia inasema hivi katika Samueli, anasema wakati ulipowadia, Hana alipata mimba akamzaa mtoto. Maanake wakati wa Samueli kuzaliwa ulikuwa bado haujafika. Hana akakaa kwenye maombi, hakukata tamaa. Mume wake akamwambia, mimi si bora kuliko watoto 10 unaowalilia. Lakini Samueli ya Elikana hakujua kitu mke wake anachokutana nacho. Na wakati mwingine wanaume tujue tu kuna mazingira ambayo wamama wanakutana nayo magumu sana. Namkumbuka binti mmoja, huyu binti wameokoka mpaka sasa, lakini baada ya kuoana kilipita kitambo, ile mara ya kwanza mimba ikaondoka ikafa, mtoto akafa. Baada ya hapo kulipita kipindi cha miaka 5 hakuna mtoto. Sasa kule kwetu kuna tabia ya akina mama kusindikizana kwa wazazi kwa mahali mtoto amezaliwa. Kwa hiyo wanaenda wanazungumza naye, wanachukuana, wanaenda. Sasa wanaporudi kutoka kwenye kumtazama au kumsalimia mtoto, wanamwambia hivi, wewe utabeba makapu ya watu wengine mpaka lini tusije kwako? Unajua huyu mama alikutana na mazingira magumu, na ikafika mahali akaenda akamwambia mume wake, si afadhali twende tukatazame utumbo wa mbuzi tujue tuna kinachotuzuia mtoto. Maanake amekutana na mazingira mabaya kwa wanawake wenzake. Wamama mnajuana tu, si ndio? Mnajuana, mnafahamiana. Akipita amevaa kanga hii unaanza kusema, akivaa amevaa waksi unaanza kusema. Hivi wewe umepewa nafasi hiyo kama nani wa kumtangaza, kumsemea mambo yako? Wewe ni nani? Haleluya, haleluya. Elikana hakufahamu mahali mke wake anapita, akamwambia mimi si bora kuliko watoto 10, lakini lile neno halikumsumbua Hana, aliendelea kung'ang'ana kung'ang'ana.
Zamu ya kung'ang'ana, kuhani wa zamu akamwambia, we mwanamke, hautaacha kulewa, utalewa hata lini? Hana akasema, Bwana wangu mtumishi wa Mungu, mimi sijalewa, ninaumimina moyo wangu kwa Bwana. Kuna mahali nataka nifike, sijaona. Kuna mahali nimezuiliwa, nataka nione njia. Nataka nikutangazie mtu wa amani mahali hapa Maswa, kuna mahali umekwama, ng'ang'ana na Bwana. Neno la Bwana likija litakutoa. Unajua, Elikana, Eli akamwambia, nenda kwa amani na Bwana akujalie haja ya moyo wako. Siku ile ile Samueli akapatikana. Bwana Yesu atusaidie. Nini kinakukatisha tamaa? Liko neno la Bwana juu yako, saa ya Bwana haijafika. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu ana mawazo mazuri anayokuwazia. Usiyumbe, usikatishwe tamaa. Hata kama watu wanakuona ya kwamba haufai, lakini kwa Bwana unafaa. Haleluya. Hata kama watu watakubadilishia majina, lakini hatima yako iko pale pale, maana hatima yako ni Mungu anayo, si mwanadamu. Hata kama watafanya uganga na uchawi, uwe na uhakika hatima yako iko pale pale. Haleluya. Mwambie mwenzako hatima yako iko pale pale, hata kama wanakubadilishia jina. Hatima yako iko pale pale. Haleluya. Hatima yako iko pale pale, hata kama wanakubadilishia majina, iko pale pale. Neema ya Mungu iko juu yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Usikate tamaa, saa ya Bwana itafika, Mungu atakujilia tu. Haleluya. Wewe ukiona wakati wengine wanajiliwa, sema mshale unazunguka unazunguka, utaniangukia tu, saa yangu itafika na mimi